Idara ya polisi sasa imewaonya Wakenya kuwa waangalifu baada ya mlipuko wa siku ya Jumamosi katikati mwa jiji la Nairobi ulioweza kuathiri watu wawili na kuacha na majeraha.
Naam, tukio hilo la jana linajiri baada ya shambulizi la kigaidi la Riverside lililotokea tarehe 15 na kupelekea watu 21 kupoteza maisha yao.
Ni chini ya saa 24 tangu kutokea kwa mlipuko siku ya Jumamosi na hali inaonekana kurejea kama kawaida. Na katika maeneo tofauti jijini Nairobi hali ni hiyo hiyo, usione lisilo la kawaida, kando na kuimarishwa kwa hali ya usalama katika maeneo ya umma kama vile kanisa, ambapo kila aliyeingia ni lazima angekaguliwa. Hata hivyo, hali hii siyo mara ya kwanza kushuhudiwa nchini, kwani mwaka 2014, mwaka mmoja tu baada ya shambulizi la kigaidi la Westgate, mlipuko ya kila aina ilishuhudiwa katika maeneo tofauti nchini, jambo ambalo limeilazimu idara ya polisi kutoa tahadhari kwa Wakenya, wakiomba wahudumu wa hoteli na wale walioko katika vituo vya magari ya umma kuhakikisha kuwa wamefanya wawezavyo kuimarisha usalama kwa kuwakagua watu watakaohitaji huduma hizo. Kaunti ya Garissa hata hivyo ikiwa ni mojawapo ya kaunti ambayo imechukua tahadhari hiyo kwa umakini.
Kila Sunday tunakuwa na askari wanne. Security imekuwa sawa upande wetu, washirika wanashiriki kanisa bila uoga wowote, maana serikali yetu inashughulikia.
Mtu akijaribu kuingia huwa tunamkagua, tuko na mashini tunamkagua, tunaangalia na kama kuna vyombo tunaangalia ndani ya hizo vyombo yake yenye amebeba, tunaangalia, tunaona kama hakuna kitu tunamruhusu anaingia.
Kaunti ya Mombasa vilevile ikifuata mkondo huo huo wa kuimarisha usalama kwa kuongeza maafisa haswa katika maeneo ya umma, kwani ni maeneo ambayo yamekuwa lengo kuu kwa washambulizi. Kwa sasa Wakenya wameonywa kuwa waangalifu na mazingira yao, huku uchunguzi wa mlipuko uliofanyika katika barabara ya Latema ukiendelea. Raquel Muigai, Runinga Citizen, Nairobi.